Right now you're healed.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Inuka.
Stand up.
Nini kimetokea?
Muujiza mtume.
Nini kimetokea?
Baba kutoka Pugu anasema miaka 6 alikuwa hawezi kutembea bila kutumia hili gongo.
Kutoka Pugu.
Ndiyo Apostle.
Hawezi kutembea miaka mingapi?
Miaka 6 mtume.
Nini kimetokea?
Baada ya upako amechukua hatua anatembea mtume.
Njoo, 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 tembea. Tembea, pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Ni muujiza mtume. Mama huyu kwa miezi 10 alikuwa hawezi kabisa kunyanyuka mwenyewe.
Aha. Miezi 10.
Miezi 10 mtume.
Aha.
Lakini pia mtoto wake anasema alikuwa hawezi hata kuchukua hii hatua.
Hata hatua alikuwa hawezi.
Hata hii hatua alikuwa hawezi kabisa.
Aha.
Sasa hivi baada ya maombi mama amechukua hatua, anatembea na ameacha support.
Pigia Yesu makofi mazuri. Nini kimetokea pale nyuma?
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Mama huyu kwa muda wa miaka 2 alipata ajali, alikuwa hawezi kutembea bila kutumia hili.
Kwenye mguu.
Kwenye mguu.
Alikuwa anavaa hilo.
Alikuwa anavaa hii.
Aha.
Lakini mara baada ya maombi ameweza kutembea kutoka huko nyuma hadi kufika hapa mtume.
Njoo. Pigia Yesu makofi mazuri. Alipata ajali miaka mingi. Nani mtenda miujiza?
Apostle, kuna kitu hapa.
Magongo yao kule nyuma. Aha.
Kuna kitu hapa mtume.
Nini kimetokea?
Muujiza mtume.
Aha.
Watu hawa wote watatu walikuwa hawezi kutembea mtume bila Wote watatu.
Wote watatu. Walikuwa hawezi kutembea.
Walikuwa hawezi kutembea bila haya magongo.
Ndio.
Lakini baada tu ya maombi amenyanyua magongo na Huyu wa mbele mama hapo kwa miaka 3 alikuwa hawezi kutembea kama anavyotembea.
huyu wa mbele nini kimetokea? Ameletwa na nani?
Amekuja pale na ndugu zake mtume.
Nini kimetokea sasa?
Baada ya maombi mama anatembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi mazuri. Huyu ameanza kutembea, yule ameanza kutembea. Kila mahali kuna miujiza.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Everywhere there are miracles.
Nini kimetokea?
Ni muujiza mtume. Huyu baba amekuja akiwa anatumia haya magongo mawili.
Aha.
Lakini baada ya maombi yote mawili ameachia, ameinua juu, anachukua hatua mwenyewe.
Yote mawili.
Haya hapa mawili mtume.
Mawili.
Ndio mtume.
Pigia Yesu makofi mazuri. Hiyo ni hatua ya ushindi.
Kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea kwa mama?
Ni muujiza mtume.
Ha?
Mama alikuwa anatumia hili gongo kwa mwezi mmoja na nusu. Bila hili gongo hawezi kutembea.
Ndio. Ha?
Baada ya maombi ameinua gongo juu, huyu hapa anatembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Tembea mama. Tembea. Haleluya. Na wewe pokea uponyaji.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea?
Kaka huyu alipata ajali miezi 2 iliyopita.
Aha.
Hivyo alikuwa hawezi kutembea bila magongo.
Ndio.
Sasa hizi kaka ameachia magongo, ameanza kuchukua hatua.
Ameanza kutembea.
Ndio mtume.
Pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna kitu hapa.
Nini kimetokea?
Ni muujiza mtume.
Ah.
Mama miezi 6 alikuwa anaumwa tatizo la mgongo.
Miezi 6.
Pingili za mgongo ziliachana.
Aha.
Na akawa hawezi kabisa kuinama.
Ndio.
Sasa hivi baada ya maombi mama anainama na kuinuka vizuri kabisa.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Mtume, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea?
Binti huyu kwa muda wa miezi 7 ziwa lake la upande wa kushoto lilivimba na lilikuwa linatoa damu na kesho alitakiwa kufanywa operation.
Upande wa kushoto Lilikuwa na nini?
Ndio. Lakini lilikuwa limevimba na lilikuwa linatoa damu.
Kesho alikuwa apasuliwe.
Kesho alikuwa anatakiwa kufanywa operation.
Nini kimetokea?
Lakini baada ya maombi anatafuta uvimbe hakuna, na anasema maumivu yale hayasikii.
Tafuta dada. Tafuta.
Hamna mtume.
Vizuri.
Ndio.
Hamna kabisa.
Hamna kabisa.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo makofi mazuri.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea?
Baba hapa kwa miezi 3 alikuwa hawezi kabisa kutembea.
Miezi 3.
Miezi 3 amelala tu chini mtume.
Amekujaje leo?
Amekuja na watoto wake amembeba mtume.
Walimbeba?
Ndio mtume.
Aha.
Lakini sasa hivi baada ya maombi ametoka kule nyuma mwenyewe mpaka hapa.
Wewe ni nani yake?
Mimi ni mwanawe, ni babangu mdogo.
Mlimbeba?
Tumekuja na bajaji mpaka hapa ndo tukamweka.
Nini kimetokea leo?
Sasa hivi anasimama na kifua kilibana, alikuwa hali sasa hivi
Mlikuwa mnambeba? Sasa hivi anatembea.
Sasa hivi anatembea.
Njoo. Mwambie atembee. Njoo. Ona. Pigieni Yesu makofi mazuri. Njoo, njoo, njoo. Nana mlikuja mmembeba. Mmetoka wapi? Gairo. Njoo hapa baba. Jiza ni mingi hatutamaliza. Njoo na wewe.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea?
Ni muujiza mtume. Dada kwa mwaka mzima alikuwa anateseka na uvimbe kwenye tumbo.
Ndio.
Madaktari walimwambia haiwezekani, huo uvimbe abaki nao hivyo hivyo.
Aha.
Lakini baada ya maombi anacheki, hakuna maumivu wala hamna uvimbe tena.
Madaktari walikwambiaje?
Waliniambia nina uvimbe tumboni.
Walikwambia ufanyeje?
Nipasuliwe.
Upasuliwe. Mbona wanasema walikwambia ubaki nao hivyo hivyo?
Waliniambia nipasuliwe nifanye operation.
Wakasema haiwezekani kuisha hivi hivi.
Ndio.
Haya, nini kimetokea sasa?
Baada ya maombi na cheki hamna uvimbe.
Tafuta vizuri.
Hamna.
Tafuta vizuri mama Minya.
Hamna.
Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi. Chwa.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea?
Hawa wabibi wote wamepona mara baada ya maombi, wamenyanyua magongo juu na wanaweza kutembea. Bibi hapa, yes mtume.
Wabibi hawa.
Bibi hapa kwa miezi 8 alikuwa hawezi kutembea bila ili gongo.
Na huyo?
Bibi hapa nyuma miaka 2 hawezi kutembea bila ili gongo.
Aha.
Na bibi hapa miezi 8 na yeye hawezi kutembea bila ili gongo, sasa hivi wanatembea.
Njoo. Tembeeni njoo. Waambie watembee. Hawa ni wabibi zetu hawa.